Wa ombaomba na wanaotumikisha watoto kuomba barabarani ambao umeanza Januari 5 jijini Dar es Salaam umewanasa ombaomba 152, wengi wao wakiwa ni watu wazima na wasio na ulemavu. Hamisi Suleimani huyo hapa na ripoti kamili.
Akizungumza na Channel 10, afisa ustawi wa jamii wa jiji la Dar es Salaam Joyce Maketa amesema msako huo unatokana na agizo la mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Amos Makalla la kuwaokoa watoto wanaotumikishwa barabarani na baadhi ya ndugu na wazazi wao kuomba, hivyo kuwakosesha fursa mbalimbali ikiwemo ya elimu.
Kwa hiyo hili tatizo limekuwa kidogo ni changamoto ambalo linahitaji nguvu ya ziada, ikiwezekana hata kushirikiana na wadau mbalimbali kama ambavyo tumeona hawa wadau wamejitoa pia kushirikiana na sisi, na pia kushirikiana na hata halmashauri zingine za jirani tuweze kufanya kwa pamoja ili kusudi watoto wasikimbilie kwenye wilaya nyingine kwa ajili ya kujificha. Na pia nyongeza yake hata kwenye wilaya za jirani ambazo zina vyumba wanavyovipangisha kwa ajili ya kuishi, kwa sababu tunapowahoji wanakuambia sisi tunaishi Kigamboni, tunalala watu wanne, watano, sita, na kule wanakolala wanalipia 500, mtoto mkubwa 1000. Kwa
Baadhi ya wadau walioshiriki zoezi hilo akiwemo Cecilia Buberwa ambaye ni mtetezi wa haki za watoto amesema wamebaini mtandao mkubwa wa utumikishaji watoto chini ya miaka 15 wa kike na wa kiume, huku wengi wao wakikumbana na ukatili wa kingono ikiwemo kubakwa na kulawitiwa.
Changamoto kubwa kwa watoto wa mitaani ni kwamba watoto wanaishi mazingira magumu sana. Watoto wanakuja wanaletwa kwa ajili ya kuombaomba, lakini madhara ni makubwa yanatokea kwa watoto. Nimeshuhudia watoto wakilawitiwa baadhi ya za kesi, wakibakwa, wakigongwa na magari, wakafa. Mimi ni mmojawapo wa kuwasaidia watoto na kuwapeleka katika system ambayo inahusika kama ustawi wa jamii au polisi. Kwa hiyo wito wangu kwa serikali, ninaomba waangazie watoto wapate haki yao na jinsi ya kulindwa, maana kulindwa ni kuepushwa na hivi vyote.
Serikali mandhari imeanza hili zoezi la kukusanya hawa ombaomba ili waweze kusaidiwa, maanake watoto wanatumiwa, tena wanatumiwa vibaya. Wengine tumeshawakamata sehemu fulani, mama alikuwa anampiga mtoto wake mwenyewe wa kumzaa, anamng'ang'aniza aende kuombaomba. Kwa hiyo hili zoezi tunaomba liwe endelevu, lisiwe fupi. Tunaomba ushirikiano, hata kama kuna wadau wengine wajitokeze ili waweze kutusaidia.
Naona tu vibaya, ila tu shida, nyumba sina, nani chakula na wanangu nyumbani sina. Mme ndio hivyo kaonanika nitenge nitenge na nini acha nani imeoa mwingine, sina wa kunitunza, ndio maana nimeamua ngoja nikahangaike huko ndani nipate angalau kidogo nirudi.
Hamisi Suleiman, Channel 10, Dar es Salaam.
Shukrani mwandishi wetu Hamisi Suleiman, na taarifa yako inakamilisha habari za kitaifa.